Yaqulu Sheikh, birru alwalidaini sababun fi tafriji alkurbat, kuwafanyia wema wazazi wawili ni sababu ya Allah kukupa faraja katika majanga yanayokupata. Waswahili wana maneno mazuri, wasema kuwa mwenye radhi hapati tabu, na ni kweli. Wallahi, mwenye radhi ya wazazi wake huyo hawezi kupata tabu katika maisha yake, kwa sababu kuwafanyia wema wazazi ni sababu ya kukupa faraja wewe kutokamana na majanga yanayokupata. Kadhalika sema watanazzulil barakat, na kushuka baraka nyingi kwa mja huyu, wa ijabati da'awat, na Allah kukuitikia maombi yako, dua. Mshasikia kuhusu kisa cha Uwais al-Qarani. Uwais al-Qarani ni bwana mmoja ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja na hakuonana na yeye katika tabi'in. Akawaambia masahaba, yatikum Uwais min Qaran min ahli al-Yaman. Leo ni sehemu yajulikana kama Al-Qarn, iko kule Hadhramaut. Sema huyu bwana atakuja kutoka huko, mutakutana naye. Mkimuona huyo mtakeni awaombee istighfar, sababu dua yake yakubaliwa. Sababu aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, li'annahu barrun bi ummihi, kwa sababu huyo bwana ni mwema mno kwa mzazi wake, mamake ni mwema mno kwake. Akaja kutoka Yaman ziara ya Masjid an-Nabawi, Umar ibn Khattab akakutana naye akamwambia, anta Uwais? Qala na'am ya amira al-mu'minin. Min Qaran? Qala na'am. Min Murad, kabila Murad? Qala na'am. Kisha akamtajia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia istaghfir li. Umar المبشر بالجنة amwambia Uwais al-Qarani istaghfir li, radiyallahu anhu ardah. Sababu ya kuwa kukubaliwa maombi yake, ya kukubaliwa maombi yake anapoomba ni kuwa alikuwa mwema mno kwa mama yake. Wabihi yansharihu sadr, na kumfanyia wema mzazi huleta utulivu na ukunjufu katika kifua cha mja. Watatibu alhaya, na maisha yawa mazuri bwana. Qala Abdullah ibn Waqid al-Harawi rahimahullah, la tajidu aaqan illa wajadtahu jabbaran shaqiya, hautampata yoyote ambaye ni muovu kwa wazazi wake isipokuwa utampata ni jitu lina kibri. Lazima mtu yoyote muovu kwa wazazi wake ana kibri, jabbar, atakabbar, tena shaqiyan, ni muovu, na huyu apata tabu katika maisha yake. Watala wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Kasoma hii aya kuwa Isa sema Allah hakunijalia mimi kuwa ni jabbar, ni mwenye kibri tena muovu kwa nani? Kwa mzazi wangu mama. Na wewe chunguza, kijana yoyote ambaye ni muovu kwa wazazi wake huwezi kumpata isipokuwa ana kiburi, ajiona kabisa na hana maana yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali watu watamsema fulani huyu bwana salala, amfanyia mamake hivi bwana, amfanyia babake hivi bwana. Kuna visa bwana vyafanyika vya ajabu sana. Ila katika kesi ya ajabu niliyoisikia ambayo imetokea kweli Saudia, nimeshangaa sana. Mtoto kampeleka mamake kotini, kampeleka kotini. Wewe unafikiria mpeleka kotini kwa lipi?
Kampeleka mahakama ya kadhi kwa sababu wako ndugu wawili, mmoja mkubwa mmoja mdogo. Wapigania ni nani amchukue yule mama amweke kwake amfanyie wema. Yule mama akamchagua mmoja, yule mmoja akakataa. Vipi, kwa nini hutaki kuja kwangu mimi nikufanyie wema, enda kwa yule? Kwa mimi sikubali hili. Kwa uzuri, si kwa kuvutana. Kwa hiyo kadhi ataamua katika hili nani astahiki kukaa na mamake. Ikawa kwenye magazeti na nini, jambo lilikuwa mashuhuri sana. Nafikiri kuna clip hivi hapa wameitoa. Yule ambaye mzazi wake mama amemchagua, yule mwingine ambaye hakuchaguliwa, mama akasema mimi kweli nakupenda wewe na nyinyi pia nawapenda nyote watoto wangu, lakini huu unaenda kwake kwa sababu moja mbili tatu, si kwa sababu sitaki kuja kwako, kuna sababu fulani. Akazitaja ambazo ni kweli. Yule mwingine ambaye hakuja kwake yualia, kwa nini mzazi wake hataki kuja kwake amfanyie wema? Yaani kesi ya watu kushindana katika kumfanyia kheri mama yao. Wafikiri yule mama atakuwa vipi? Ile furaha washaona kesi ya raha, ile furaha atakayokuwa na yule mzazi, mpaka watoto wangu washindana nani atamchukua yule mzazi awe kwake. Na kuna watu hawawafanyii wema wazazi wao kwa madai ya kuwa si fulani yuko yuwafanya. Babangwe, kila mmoja yuenda kujipigania nafsi yake. Man amila salihan falinafsihi yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Hakuna kitu kilichozungumzwa kuhusu kiyama kinachofungamana na jambo hili la nafsi isipokuwa kila mahali Allah sema kila mmoja, kullu nafsin bima kasabat, kullu mri'in bima kasabat rahina, kila mmoja atajiangalia nafsi yake siku hiyo, kila mmoja. Kwa usiseme kuwa Muhammad si wamsaidia yule mzazi, kwa mimi hata nisipomsaidia haina neno. Ikiwa yeye wamsaidia na wewe saidia zaidi. Shindaneni katika kheri. Kila mmoja atakwenda kusimama peke yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutoulizwa kule ukasema lakini ndugu yangu fulani alikuwa yuwafanya, na wewe ulikuwa wafanya nini? Na wewe ulikuwa wafanya nini? Usingoje mzazi wako akakwambia kuwa mimi nina shida fulani. Hawezi kukwambia hata siku moja. Nadra sana kwa mzazi, baba au mama, yuwakupenda sana na akuonea huruma wewe kiasi cha kuwa hawezi kukwambia kuwa mwanangu mimi nina shida fulani. Hakwambii, lakini kwani wewe huoni? Yani waweza kuta mtoto aenda kwa mzazi wake, akifungua ule mlango waanguka, ule mlango ule wa nyumba waanguka. Alichukua lile jilango alikaa, mlango wenu mbovu mlango wenu pumbavu wewe. Si uchukue fundi umlete atengeneze. Basi hili pia mpaka uambiwe. Yani mpaka akwambie yule mzazi, wajua mlango wangu ni mbovu na sina uwezo kwa sasa kuutengeza. Wewe unkaa mlango mbovu Lakini naweza kubeba mimi, naweza kuubeba. Si jinga jinga wewe tu. JJ tu. Tena wewe sijui J ngapi? Jitu jinga, jikubwa, jipumbavu, yote hayo na wewe. Huwezi kufikiria wewe mzazi wangu yahitaji kitu gani kwa kuona tu ukafanya bila ya kumwambia, ama mpaka akwambie. Mbona tumekuwa hivi? Sasa sikwambii hao wanaowafanyia uovu sasa. Yani huko ndio mtihani kweli kweli. Wallahu musta'an. Tusipojidiriki tutapata tabu sana, na uwezi kufaulu katika maisha yako ikiwa hauja kuwa mwema kwa mzazi wako. Birrul walidaini yakunu bita'atihima fi ghairi ma'siyati Allah, kuwafanyia wema wazazi wawili hupatikana kwa kuwatii maadamu hawajakuamrisha kumaasi Allah. Ama mzazi akiwa mvutaji sigara akamwambia mwanangu kanunue sigara, hapo mwambie mzazi wako nitume kila kitu ila hilo mimi siwezi, kwa uzuri tu. Kaniwashie sigara mwanangu, mimi nataka uache nikakuwashie. Haya, mimi siwezi kufanyia, kwa uzuri tu. Mimi siko radhi na wewe mpaka uwashe sigara. Radhi kama hiyo kaichukue na sima uchoche nayo ukafanye mchuzi huko. Hakuna radhi kama hiyo ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa umepita mipaka, itakuwa mzazi ndio mwenye makosa hapa. Hapa mzazi ndio mwenye makosa.
Mwambie kwa uzuri tu, mimi ila hilo siwezi. Niambie mengine, hutaki maji baba nikuletee, hutaki soda, hutaki juice, nitume hizo vitu vizuri vizuri, lakini nikuletee sigara, la la la, siwezi kufanya hivyo. Qala wa khafdh janahi dhulli lahuma rahmatan wa atfan. Hii maana yake ni kuwa uwe mnyenyekevu kwa wazazi wako, kuwa na huruma na mpole kwa wazazi wako. Wa sidqi alhadithi ma'ahuma, na uzungumze maneno ya kweli ukizungumza na wao, usiwadanganye. Wal ihsani ilayhima, na kuwafanyia wema. Wa daf'i sunufi aladha anhuma, na kuzuia aina mbalimbali za udhia zisiwafikie wazazi wako. Haya yote yaingia katika birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Hapa Sheikh akazungumza jambo muhimu sana ambalo insha Allah taala nitakuja kulieleza katika kikao kitakachokuja. Suala la kuwa ikiwa wazazi wangu washaondoka duniani, je, naweza kuwafanyia wema gani?